Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Silyvestry Francis Koka atafuatana na Mheshimiwa Abdallah Dadi Chikota, Mheshimiwa Injinia Mwanaisha Ngazi Ulenge ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuchangia bajeti hii ya wizara muhimu, Wizara ya Nishati, ambayo kwetu sisi na wananchi wetu ni huduma muhimu, lakini ni siasa kubwa katika maeneo yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais, wizara pamoja na watumishi wote na mashirika yanayohusiana na wizara hii, kwani wamekuwa wakiendelea kufanya kazi nzuri ya kutoa huduma hii kwa wananchi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika jimbo letu la Kibaha mjini au mji wa Kibaha ni mji unaokuwa kwa haraka, lakini ni mji ambao pembezoni mwa mji huu kuna maeneo mengi ambayo bado yako katika mfumo ule wa REA, na hakika wananchi wake wengi hawawezi kuafodi kufungiwa umeme kwa ile gharama ambayo siku zote wanachaji ile ya mjini ya kati ya shilingi 320,000 mpaka 350,000. Lakini nishukuru sana Mheshimiwa Rais pamoja na wizara kwa sababu siku za karibuni waheshimiwa wabunge tuliomba tuainishe yale maeneo ambayo hakika hawawezi kufikia gharama hizo ili waingizwe katika ule utaratibu wa REA wa kulipa shilingi 27,000 na kuweza kufungiwa umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mji wangu wa Kibaha maeneo hayo ni pamoja na Mbwawa, Hekani, Kichangani, Kidugalo, Miomboni, Gaza, Jerusalem, Mtaa wa Vitendo, Zogowale, Saenyi, Yonuga, Simbani, Sagale, Muheza, Mbwate, Bungo, Bokotimiza, Kumba, Galagaza, Lulanzi, Mwanaugali na Mwale, lakini vile vile Mkombozi na Lumumba. Mheshimiwa Mwenyekiti, maeneo haya tulikwisha yawakilisha REA na tayari tulikwisha ahidiwa kwamba utaratibu unafanyika ili na wenyewe waunganishwe katika ule utaratibu wa REA waweze kufungiwa umeme kwa hii gharama nafuu. Ombi langu kwa wizara au kwa serikali, tunaomba sasa utaratibu ufanyike wa haraka kupitia bajeti hii ili wale wananchi wanaosubiri kupata huduma hii waweze kufungiwa umeme huu na wenyewe waweze kunufaika na kufurahia matunda ya kazi kubwa inayofanywa na Mheshimiwa Rais pamoja na wizara hii kwenda kuwapelekea wananchi umeme wa bei nafuu, kwa maana mbali na kazi za kiuchumi, mbali na kwamba umeme ni biashara, lakini kimsingi kwa wananchi hawa ni huduma kubwa kwao ambayo inakwenda kuwakomboa. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mradi wa kusafirisha umeme kutoka Kinyerezi hadi Arusha, ule wa msongo wa KVA 400, nafahamu serikali ilikwisha fanya jitihada ikawalipa wale wananchi ambao maeneo yao yalichukuliwa kupisha mradi huu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, bado kuna wananchi ambao hawajalipwa, na wananchi hawa hawajalipwa kwa sababu maeneo yao yalihesabiwa chini ya halmashauri ya mji wa Kibaha. Sasa malipo yalipofanyika, taasisi za serikali ziliwekwa pembeni au zilisemekana kwamba zitachelewa kulipwa, wananchi walipe kwanza. Lakini kimsingi kwa maana ya halmashauri ya mji wa Kibaha, kuna wananchi wengi ambao maeneo yao bado yalikuwa chini ya halmashauri kwa sababu za kiumilikaji na hadi leo hawajaweza kupata fidia. Kwa hiyo wamekuwa wakinung'unika wakati wenzao tayari walikwisha pata fidia. Ombi langu kwa wizara na kwa Mheshimiwa Waziri, kabla hatujawahi hapo kesho, basi Ningeomba wizara itoe tamko ni namna gani hawa na wenyewe wanakwenda kupatiwa fidia ili sasa na wenyewe waweze kuwa sawa na wale wengine ambao tayari walikushapata fidia kwa kupisha mradi huu wa umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunafahamu kwamba shirika letu la TANESCO ni kubwa na linahitaji ufanisi mkubwa, na tunafahamu utawala una mikakati ya kufanya transformation kubwa au mabadiliko makubwa ya kimuundo, lakini kiutawala na kiutendaji. Mimi naunga mkono jambo hili kwa sababu ndiyo njia pekee ya kuendesha shirika hili kisasa. Lakini mwenyekiti, tunafahamu wazi katika kwenda kulitekeleza hili zitatokea fursa nyingi kwenda katika sekta binafsi, na ndiyo mtindo wa kisasa wa kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi mahali popote duniani. Sasa ombi langu kwa shirika hili au kwa wizara, tunaomba sana wakati wanakwenda kufanya mabadiliko haya, kipaumbele cha kwanza au watu wa kwanza kufikiriwa ziwe ni kampuni za nyumbani, kwa maana wasimamie ipasavyo local content, ili makampuni ya ndani ya nchi na ya wazawa waweze kupata nafasi za kushiriki katika kazi hii au shughuli hizi kubwa zitakazotokana na mabadiliko ya kiutendaji na kiutawala ambayo yatakwenda kufanywa na shirika hili la TANESCO, ili tija ile isiishie tu kuliboresha shirika, lakini tija ile vile vile iweze kwenda kwa makampuni yetu, wananchi, na hatimaye kupeleka uchumi kwa wananchi wengi, kama wanavyosema wenzetu Waingereza kwamba tuwe na ile economical multiplier effect kwenda chini kwa Watanzania wengi ambao watashirikishwa katika utaratibu huu wa kwenda kufanya transformation katika shirika letu. Niendelee kuipongeza wizara. Hakika tulisharudi nyuma sana kwa kuacha kuchukua nafasi ya awali kwenda kujenga ile LNG plant kule Lindi. Tulianza vizuri na watu walichangamka kweli kweli, Mtwara ilichangamka, Lindi ilichangamka, na hata wawekezaji wa ndani na nje walifanya kazi kubwa ya kuanza kuwekeza katika maeneo haya. Lakini baadaye kwa bahati mbaya tukasuasua, wenzetu wa Msumbiji wakaenda mbele. Lakini nina imani kwa mkakati tulionao sasa, siku sio nyingi, mradi huu mkubwa kupita miradi mingi ambayo imekwisha fanyika hapa nchini unakwenda kutimizika. Mimi niombe serikali kwamba kwa kuwa tumekwisha hamua, tusirudi nyuma, kwa maana nishati hii tayari inakwenda kuwa muhimu sana katika matumizi mbalimbali nchini, lakini inakwenda kutuondolea adha kubwa ya kutumia nishati ambayo inatuathiri kimazingira na hususani ukataji wa miti pamoja na matumizi ya kuni na mkaa ambayo inakwenda kutuathiri katika ustawi na upatikanaji wa mvua na hatimaye kufanya nchi yetu ipatwe na janga la kiangazi. Kwa hiyo ombi langu na ushauri wangu ni kwamba kwa kuwa tayari kupitia hotuba ya Mheshimiwa Waziri tumekwishafikia mahali pazuri, basi niombe serikali na yenyewe iendelee kuweka nguvu ili mradi huu uweze kufanyika na uweze kukamilika ili matunda yake tuweze kuyaona ndani ya nchi na hata kwenda chini kwa wananchi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ya kwangu alikuwa ni hayo na niunge mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Koka.